Kifupi unapendeza mama, rangi yako inavutia kimwana, mithili ya malaika mama. Hey, hey. Kila siku mina kesha.
Dada, inapaswa uheshimu elimu. Sasa hivi upo bize sana na simu, yaani wewe na simu, simu na wewe, unakosa hata muda wa kujisomea homework. Kweli dadangu, una matatizo gani?
Ifike hatua uheshimu hata neno dada, maana unakoelekea unavaa uhusika wa mzazi.
Nisamee kwa hilo. Kumbuka, elimu ni mtaji wa maisha yetu, japokuwa ada tunalipiwa na wazazi wetu.
Epuka kukariri maisha. Hata hiki ninachokifanya kwenye simu kina faida kwenye maisha yangu. Fata yako.
Imenishinda mikuficha maumivu, ni kama najihukumu, kila nikiwaza mi naona machungu, mikurificha ili fungu, ni wapi pa kuficha moyo wangu, nami nipate riziki yangu.
Bahati, anayosema kaka yako yuko sahihi. Hata hiyo simu inahitaji elimu.
Sawa mama, nimekuelewa. Vipi, ndo unatoka?
Atoka mwanangu, najua mimi mbovu, naenda mazoezi.
Bi mkubwa, respect nyingi sana kwako. Ujue muda mwingine Mungu sio mjinga, ila saa nyingine anajisahau. Watu kama nyinyi mnatakiwa huko mbinguni. Huko malaika washachoka kwa sababu ya madhambi dhambi. Sasa wewe mama unafanyaje duniani?
We kijana, umepata wapi ujasiri wa kumkosoa Mwenyezi Mungu?
Ushakuwa mkosaji mpaka kuwa mkosoaji. Je, nani kakwambia Mwenyezi Mungu anakosa? Au unanitafutia kesi huko mbinguni nifike nimechoka? Alafu kuna taarifa nilikuwa nasikiliza, unaweza kusikiliza kama itakufaa nikutumie kwenye simu yako. Naomba nikutumie. Naomba nikutumie kwenye simu yako.
Mbona sisikii chochote?
Hivyo hivyo usivyosikia kitu hakikisha na watu wasikusikie. Rudi ulikotoka.
Mwizi!
We!
Mwizi!
We! Kenge wewe. Mweusi.
Mama, vipi? Mbona kama upo sawa?
Nimeibiwa simu mwanangu.
Nini?
Najuta hata kutoka nje.
Haya mambo yapo tu. Kikubwa, angalia usije ukaamsha tena pressure. Bahati, nenda kamletee mama matunda.
Mama, mwanao nimepata rafiki.
Hilo nililijua, maana ubize wa simu yako ni jibu tosha. Ni mwanaume?
Ndiyo mama, nimepata mchumba.
Nimefurahi kusikia hivyo. Mpigie simu Madam Neema mwambie namuita.
Imenishinda mikuficha maumivu, ni kama najihukumu, kila nikiwaza mimi naona machungu. Mikurificha ili fungu, ni wapi pa kuficha moyo wangu, nami nipate riziki yangu. Are do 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 salale, ndege uko wapi nimpige mawe, anataka kunipia nami nichachawe.
Kifupi unapendeza mama, rangi yako inavutia kimwana, mithili ya malaika mama.
Ni vigumu kujua moyo wa mtu, ila kiukweli ninayo furaha tunapokuwa mimi na wewe, huku nikijiuliza ulikuwa wapi muda wote.
Wewe ni dhahabu niliyokuchimba kwa muda mrefu. Kwa bahati nimekukamata mkononi. Bahati, na kuahidi nitakupa kila kilicho kitamu anachostahili kupewa binadamu. Hii simu kwa ajili yako. Lengo kuu wewe hapo upige picha za Snapchat. Wewe ni mzuri. Ukiongeza na uzuri wa Snapchat utakuwa mzungu. Ni mali yako.
Imenishinda mikuficha maumivu, ni kama najihukumu, kila nikiwaza mimi naona machungu. Mikurificha ili fungu, ni wapi pa
Dada, kuwa na heshima. Huoni anachokifanya hapa?
Ndege uko wapi nimpige mawe, anataka kunibia na mimi nichachawe.
Kifupi unapendeza mama, rangi yako inavutia kimwana, mithili ya malaika mama. Kila siku
Neema, nilikutengeneza wewe kuwa mwalimu na rafiki wa mwanangu. Je, nilikosea?
Hukukosea.
Hizi tabia za wachumba Bahati kazitolea wapi? Maana elimu bado inamhitaji na kulipa kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne ili umfunze Bahati yaliyo mema. Hizi taarifa huna kweli?
Ni kweli uliniamini, ila sikufikiri kama ameshaanza haya mambo. Nipe muda nizungumze naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Sitaki kusikia hilo jambo. Hakikisha anafutafuta hawa wanaume wote kwenye kichwa chake.